Hii inaitwa The Return of Morrison. Ameishi nchini Tanzania kwa muda mfupi sana ukilinganisha na ukubwa wa jina alilolijenga katika muda huu wa mwaka mmoja tu. Mchezaji mwenye maarifa na akili nyingi ndani na nje ya uwanja, BENARD MORRISON amefanikiwa kufufua kwa kishindo hadhi yake iliyotetereka baada ya mkanganyiko wa uhalali wa usajili wake katikati ya mwaka 2020. Yaliyotokea yameshatokea. Mchezaji huyu akaishia kubatizwa jina la wakili msomi, huku akishindwa kuonyesha makubwa kwenye klabu mpya ya Simba, japokuwa alijitahidi kupambana kwa kiwango fulani kila alipopata nafasi ya kucheza mechi za ligi kuu au ligi ya mabingwa barani Afrika. Michuano ya Kombe la Mapinduzi mapema mwezi huu Januari ilimalizika bila Morrison kutia mguu uwanjani, huku pakizuka uvumi usio rasmi kwamba anaumwa kile kinachoitwa na wengi kuwa ni mshipa. Uongozi wa klabu ya Simba kupitia msemaji wake Haji Manara ukawahakikishia mashabiki wao kuwa mchezaji wao yu mzima buheri wa afya na kwamba ataonekana dimbani kwenye mechi za Super Cup. Bila shaka leo imekuwa siku muhimu kwenye maisha ya BENARD MORRISON baada ya kuwathibitishia mashabiki wa Simba kuwa yeye ni mchezaji wa kiwango cha juu. Lakini zaidi amemwonyesha kocha wake Didier Gomes pamoja na uongozi wa Simba kwamba hawakukosea kuendelea kuwa naye kwenye kikosi na kupangwa kucheza hii leo. Na mwisho amewatumia ujumbe watani wake waliosema kuwa anaumwa mshipa kwamba ule ni utani tu na yeye anauweza. Kongole kwako BENARD MORRISON kwa show lako la kibabe la dakika chache ulizopewa, dakika 3, akifunga magoli mawili na kuifanya Simba kuwa washindi kwa goli 4-1 dhidi ya Al Hilal kutoka nchini Sudan. Hii ni Elikunda TV.
Kwamba kile ni chabuku kutoka Pangani, kile ni cha 1000 kutoka Pangani, ndicho kinachomsumbua sasa. Kapona maskara yake kama kawaida yake, mzee wa kuwakera BENARD MORRISON anawanyanyua mashabiki wa Simba. Soni anawakera kwamba kile ni chabuku kutoka Pangani, kile ni cha 1000 kutoka Pangani, ndicho kinachomsumbua sasa. Kapona maskara yake kama kawaida yake, mzee wa kuwakera BENARD MORRISON anawanyanyua mashabiki wa Simba.